Gani mpenzi msikilizaji, Chachandu za Mwanahawa ikiwa ni msimu wa pili huu, leo tunaanza sehemu ya kwanza. Kitu ambacho napaswa kukukumbusha ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Ila kabla tujaendelea, tujifunze kidogo. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kunyonya maziwa ya mwanamke. Naomba ukumbuke kuwa maziwa ni sehemu ambayo inakuwa na hisia kwa mwanamke endapo utamnyonya vizuri. Wengi wenu hamjui ama hatujui namna ya kunyonya maziwa ya mwanamke, na kama utanyonya vizuri itatosha kumridhisha mwanamke bila kumwingilia. Hizi zifuatazo ni dondoo ambazo ni muhimu wakati unanyonya maziwa. Anza kwa kulilamba titi lote huku unalipaka mate taratibu. Kama una ulimi mrefu, basi hiyo itakuwa ni fursa nzuri sana ya kuunganisha ulimi wako. Itakuwa ni fursa nzuri sana ya kuugusisha ulimi wako katika kila kona ya ziwa. Hapo utamwona mwanamke anaanza kujinyonga nyonga kwa raha. Lishike ziwa kwa mkono wako na hapo anza kunyonya sehemu ya juu, na hapo anza kunyonya sehemu ya juu ya maungio ya mwili na ziwa. Hiyo ni sehemu ambayo iko na hamu sana, yani ina akshi. Humu ninatumia falsafa sana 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 kwa sababu hizi simulizi unajua hivyo yani, kwa hiyo tunatumia falsafa BASATA. Anyway, tuendelee. Ukishamtia hamu hapo penyewe panatosha kumkojoza mwanamke ikiwa atatumia ulimi wako vizuri. Lishike ziwa tena na linyonye katika sehemu ya chini ambayo ni kama uvungu wa ziwa. Hapo sehemu hiyo ambayo neva zimepita. Kwa hiyo utakuwa na mnyonyo, ukiwa unamnyonya utaona mwanamke anatoa ule ute katika utamu wake, ishara kuwa yuko tayari kupokea mkuki. Chuchu. Hii ndio target yetu ya leo, kwamba kwanza hii ina unyonyaji wake wa aina tatu. Kwanza irambe kwa utaratibu kabisa, huku kama vile unaimung'unya kama pipi. Hiyo pekee inatosha kumtoa mwanamke mkojo. Mbili, ifanye kama unataka kuing'ata chuchu ya ziwa la mwanamke huku unaiminyaminya, yaani huku ukiwa unaminya ziwa la upande mwingine kwa ustadi mkubwa sana. Tatu, ile chuchu ifanye kama vile unailamba kama koni huku unamsugua taratibu katika ziwa jingine. Jambo kubwa jingine ni namna ya kuichezea chuchu kwa mikono. Hapo utafanya ifuatavyo: pakaza mate vidole vyako, yani vya mkono, alafu sugue chuchu kwa madaha. Chukua vidole vyako viwili, kidole cha shahada na kidole kinachofuatia na kidole gumba. Kwa hiyo vidole uvifanye kama unataka kushika kitu. Ndio kisha vipakaza mate ufanye hivyo. Wewe mwenyewe utaona anabadilika sura. Haya, tuendelee na story yetu. Season 1 tuliishia pale ambapo Grace alikuwa akiwaza kumsaliti rafiki yake. Nini kiliendelea sasa? Tujue hapa. Grace anafanikiwa kumsaliti rafiki yake na kuamua kutembea na shemeji yake.
Dula aliishi geto kwani wazazi wake walikuwa mbali na shule aliyefaulu, naye hakupenda kuishi hostel. Vivyo hivyo hata kwa Sam. Kuna jambo la kuzingatia hapa. Wazazi tuwe makini na watoto wetu tunawapangia nyumba mitaani pasi na kujua tunawawekea mazingira hatarishi kiasi gani. Mtoto aliyoko nyumbani, hostel, mabweni ya shule na ulompangia wewe tofauti na shule, yani yule alopanga ana uhuru wa kufanya malaya chumbani kwake kuliko hawa wengine. Japo pia hawa wana uwezo wa kwenda gesti, lakini hawatofanya kila siku kama huyu ulompangia chumba huko mtaani. Kila muda mpenzi wake anaenda kumtembelea na wanadinyana. Kwa hiyo inahitaji wazazi tuwe makini na malezi ya watoto wetu. Kuzaa sio tabu, tabu ni kulea. Haya, tuendelee. Samu alipania kumcheka Dula ila hakubahatika kumuona. Akapanga kumpigia simu baadaye. Siku hiyo ndio walikuwa wakimaliza mitihani. Walikuwa wanamaliza saa 6 na kesho yake, yani Ijumaa, ndio wanakuwa wakienda kufunga shule. Ila kidato cha pili wangeendelea kwenda shule, wao wangefunga wiki ya mwisho. Baada ya mtihani wa saa 6, kwa bahati mbaya Sam na Grace wakakutana, wakakokotana mpaka nyuma ya madarasa, wakakaa katika mkoka, mtindo wa kimapenzi. Punde si punde rafiki yake Mwana aitwaye Swabra akaona, basi akakimbia mbio akaenda kumuita Mwana. Mwana akaja akiwa na hasira, akamvamia Grace akaanza kuzichapa yani mtukati. Samu alivyoona vile akatoweka, alafu akaacha wanapigana. Kesi ikafika ofisini, eti wanapigania mwanaume.
Sam naye akaitwa yeye akakana kwamba hana mahusiano na yoyote yale. Adhabu iliyotolewa ni kusimamishwa shule mwezi mmoja, na shule ikifunguliwa hiyo mwakani waje na wazazi wao. Kwa akili za wanafunzi walifurahia sana kupumzika baada ya kupata suspension, ila wakati huo hawakujua madhara ya kukosa masomo kipindi cha likizo. Marafiki wakubwa wakaenda kuwa maadui sasa, kisa tu mwanaume. Jamani, mapenzi haya! Nitakuonyesha, lazima nikutoe damu. We ngoja, haiwezekani unichukulie Samu wangu. Mwana kwa upande wake aliwaza hivyo, akipanga kumwinda rafiki yake mtaani. Umeamua kunipiga? Nitakukomesha, nitakuumiza moyo, nitakuchapa na huyu huyu Samu wako. Hakuna rangi ambayo utaacha kuiona. Labda mimi si Grace, toto la Kimanyara. Kwa upande wa Grace naye aliwaza hilo. Hayo ndo alikuwa mawazo yao. Moto baina yao ulikuwa ukitokota chini kwa chini, ukifika juu haikujulikana ungemwathiri nani. Hatari hiyo inaanzia hapo. Dula akiwa getoni kwake, ghafla akasikia hodi, mlango ukabishwa. Ingia. Hakuamini baada ya kumwona rafiki yake Samu, akaona aibu na kujifunika shuka. Samu akiwa anacheka akafika pale kitandani na kuivuta ile shuka. Basi, unakuwaje lakini? Yaani unaogopa mpaka kuja shule kisa umeshindwa kumgonga yule dada? Wa ajabu sana we mtu. Samu aliongea huku akicheka. Bado Dula aliangalia chini kwa aibu. Nieleze basi ilikuwaje, nijue jinsi ya kukusaidia. Dula akaanza kuelezea na Samu akacheka sana. Kesho nitakuletea dawa utameza. Hebu weka hii flash nicheki hiyo porno nimewekewa, nichukue staili za kumtia Grace. Wacha we, kwa hiyo mwana humtaki tena? Dula aliongea huku akipokea ile flash, akaitia kwenye TV akaiwasha sauti kwa mbali. Kwa kazi gani? Sirudiagi mimi. Samu akajibu kwa dharau. Kuna kitu alikuwa akakiplani akichunguze kujua atamsaidiaje rafiki yake yule. Kitendo cha Jimama kumwambia kuwa Dula ni ndondondo na si chororo kilimuumiza sana yeye kama rafiki yake. Tena jogoo ilipaswa msaidie kidume mwenzie. Alichotaka kujua, je, mtarimbo wa Dula utasimama? Pale X ikaanza kuonyesha. Kwa macho ya pembeni alitazama bukta ya Dula. Kweli kulituna. Kujidhihirisha akampiga pale. Dula akaachia yowe. Samu akazima TV akamcheki rafiki yake alikuwa akimwangalia kwa mshangao na ulizo. Huna tatizo ndugu yangu, kwa nini ushinde kukwea mnazi? Ngoja nikufundishe kitu. Hebu niletee hilo tango hapo. Dula akaenda kulileta, kanunue mafuta ya nazi pamoja na dawa ya meno Colgate. Usilete Whiteheads wala rungu, lete Colgate na mafuta ya nazi. Vya nini? Wewe si usimamishi babu? Kalete nikuonyeshe. Utastaajabu na jimama litakuheshimu. Samu anataka kumfundisha Dula. Haya bwana, wewe una tatizo la mtarimbo wako kusinyaa ukipiga kimoja chale au inalala kabisa, yaani ngumu kurudia tena? Basi endelea kunifuatilia, naamini utajifunza. Hii chombezo pia ni kwa mafunzo na ni ruksa kujaribu. Aya, tuendelee. Samu akashika lile tango na kumwonyesha rafiki yake, huu ndo kama uume wako. Akaliweka chini, akaminya dawa ya mswaki Colgate kidogo katika kijibakuli, akachukua mafuta yale ya nazi na kuchanganyia ndani ya kile kibakuli, akaanza kuyachanganya. Baada ya kuridhika na mchanganyiko wake, akachovya kiasi na kuanza kuupaka katika tango lile, kama mfano tu wa jinsi Dula atakavyokuwa akiupaka kwenye mtalimbo wake. Dawa hii itakutia nguvu na utakachomfanya jimama hata kudharau tena. Dula alifurahi, akafanya kama alivyoelekezwa. Kweli uume wake ulisisimka, ila walivyomtafuta jimama ili ahakikishe, je, atadumu mchezoni? Jibu ya jimama ni kwamba yuko safarini kikazi. Walichoka.
Ukicheki uume umebana, yani umekaza kama msumari mpaka mishipa ilionekana. Alipofikiria kufanya punyeto, akakumbuka rafiki yake alivyomshauri na kumpa madhara ya punyeto. Besti, una tatizo wewe. Tatizo lako ni masturbation. Achana na hiyo kitu, ni mbaya na hatari sana. Unajua madhara yake ndo kama hayo: kushindwa mechi ukiwa mchezoni, kupunguza nguvu za kiume, kulegeza mwili, hata kuathiri mishipa iliyopo ndani ya uume. Unaweza kukosa mtoto eti. Achana na hiyo mambo bwana. Dula alikumbuka maneno ya rafiki yake na pale alikuwa katika maumivu makali sana. Unadhani angefanyaje? Wewe kaka, wewe baba, unaifanya punyeto mpaka sasa hivi. Punyeto ina madhara. Kama bado ni kijana mdogo, punyeto ina madhara sana. Usije ukajidanganya kwamba mkono unakupa raha. Hata siku moja mwili wako hauwezi kukupa raha. Baba, tafuta mwanamke. Oho, kama anakukataa tafuta hela. Achana na punyeto. Hem, subiri nakuja sasa hivi. Samu akaaga usiku ule ule akaelekea Mwami. Mwami ni klabu ambapo usiku wa dada wa nje walikuwa wakifanya biashara ya kuuza miili yao. Kufika eneo lile, warembo wengi wakamkimbilia wakionyesha miili yao. Walivaa vinguo vifupi vilivyoacha mapaja wazi. Nichukue mimi bwana, 5,000 tu kimoko. Wapi yake inanuka. Nichukue mimi bwana, 3,000 unapiga mpaka urizike. Binti mwingine mweupe akadakia. Samu hata alipomtazama machoni binti yule aliridhika naye, akamshika mkono. Tunaenda geto sio? No, hapo utampa mlinzi 2,000 nami utanifanya kwa 5,000. Binti yule aliongea huku akiangalia kwenye mbao pembeni ya klabu. Zile mbao zilizokuwa zikiuzwa zilipangwa kimafungu mafungu. Ina maana wangeingia katikati ya mafungu mawili wangedinyana. Na si lengo la Sam. Sam lengo lake ni kumpeleka geto kwa Dula ili Dula akamshughulikie. Inabidi amwambie ukweli kuwa anamnunua kwa ajili ya rafiki yake. Yupo hoi baada ya kutumia Viagra ya asili, kwa aende geto tu akamsaidie. Je, unajua nini kiliendelea? Basi usisite kukutana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii ikiwa ni msimu wa pili. Ulikuwa nami Leila Mboya. Naomba nikukumbushe usiache kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club.